Mheshimiwa Naibu Spika, pili, naomba nieleze masikitiko yangu. Kambi ya upinzani imetumia muda mrefu sana kwenye jukwaa lako na ndani ya bunge hili tukufu kupotosha umma. Hotuba nzima ya kambi ya upinzani ukiisikiliza, au wanapotosha kwa makusudi wa Tanzania au hawajauelewa huu mswada. Sasa mimi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nifanye assumption kwamba wenzetu kambi ya upinzani hawajauelewa huu mswada, na nichukue jukumu la kizalendo kabisa la Mtanzania anayewajibika katika taifa lake kufafanua huu mswada, hasa maeneo yale muhimu ambayo nimeona yamepotoshwa kwa makusudi. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya manufaa makubwa ambayo mswada huu unayaleta kwetu na kwa Watanzania wote ni dhana ya uwazi na uwajibikaji. Kwa lugha ya kigeni tungesema transparency and accountability. Na hizi dhana nilizozizungumza hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, unaziona kwenye ibara ya 21 ambayo inataka vyama vyote vya siasa vitoe tamko la mali na madeni ya taasisi zao. Lakini ibara ya 22 kuhusu dhana ya uwazi na uwajibikaji kwa vyama vya siasa inavitaka vyama vya siasa viwe na afisa masuhuli, accounting officer. Na ibara ya 23 katika hiyo dhana ya uwazi na uwajibikaji inavitaka vyama vya siasa viwe na akaunti maalum ambayo itatumika kwa ajili ya kuhifadhi fedha za ruzuku. Na ibara ya 25 kwenye hiyo hiyo dhana ya uwazi na uwajibikaji inamtaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG akague hesabu za vyama vyote vya siasa. Sasa haya, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niyafafanue hii dhana ya uwazi na uwajibikaji, na Watanzania wajue kwamba wenzetu ambao walikuwa wanaendesha vyama vya kisiasa kwa mfumo wa ukanjanja, kwa mfumo wa udanganyifu, wenzetu baadhi yao wamekuwa wanavitumia vyama vya siasa sio kama taasisi za kwenda kuijenga nchi, isipokuwa kama sakosi, ili waweze kujinufaisha na fedha za ruzuku. Fedha hizi serikali imetambua kwamba ni fedha za Watanzania. Fedha hizi zinapatikana kwa kupitia kodi. Hii ruzuku inayopelekwa kwenye vyama vya siasa lazima isimamiwe, na ndiyo mantiki ya kuleta mswada huu. Kwa hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, tusiupotoshe umma kuhusu jambo hili. Hili linakwenda kuwasaidia Watanzania, fedha zao na kodi zao zinakwenda kusimamiwa vizuri. Eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ambao nimeliona linapotoshwa lakini limebeba maudhui muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu ni ibara ya 5(5)A, ibara ndogo ya kwanza. Ni dhana ni kuhusu uratibu wa elimu ya uraia na programu za kujengea uwezo vyama vya siasa. Mheshimiwa, wewe unajua vizuri, Mheshimiwa Naibu Spika, hata shule zetu tunazipelekea curriculum, wanachokifundishwa tunakijua, tumekisimamia. Vyama vya siasa ni matanuru ya kupika viongozi. Hawa viongozi wakishaiva katika chama ndio wanaokwenda kuliendesha taifa hili. Kwa hiyo haki na wajibu wetu kama Watanzania ni kujiridhisha juu ya maudhui ya mambo yote ambayo yanakwenda kwenye vyama vya siasa, ili Yale yanayokwenda kufundishwa katika vyama vya siasa yaendane kwanza na utamaduni wetu, yalandane pamoja na mila na desturi zetu za Kitanzania. Dunia yetu imebadilika, values zetu hazifanani. Hata kama nchi zote ni za Kiafrika, bado kuhusu tunu tunatofautiana, values zetu zinatofautiana. Hata katika imani tunu zetu zinatofautiana. Mataifa haya tunu zao zinatofautiana. Tunazo mila, tunazo tamaduni zetu na tunazo desturi zetu. Hizo lazima tuzisimamie kufa kupona. Kwa hiyo mswada huu unakuja na hilo kwamba mtu yoyote au taasisi yoyote, iwe ya ndani au iwe ya nje, itakayokwenda kutoa elimu ya uraia kwa chama cha siasa, itakayokwenda kufanya programu yoyote ya kuwezesha kujengea uwezo vyama vya siasa, lazima itoe taarifa kwa msajili na ipeleke maudhui. Iwapo msajili wa vyama vya siasa ataona kwamba maudhui yaliyokusudiwa hayalindi utamaduni wetu, mila na desturi zetu, hailijengi taifa letu katika umoja, amani na maendeleo yake, atazuia, na hiyo ndio wajibu wake. Kwa hiyo hilo mimi naomba tusilipotoshe na Watanzania wote walijue. Eneo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kupanua wigo wa Watanzania kushiriki katika masuala ya siasa bila kujali ukanda wala ukabila. Tunavyo vyama ambavyo ukivitazama vinatafsirika kama vyama vya ukanda, wakati mwingine vinatafsirika kama vyama vya kabila fulani. Sasa tukiendelea na utaratibu huu, tutalimaliza taifa letu, tutaliangamiza taifa la Tanzania. Mswada huu umelitazama hilo. Ibara ya 13 ya mswada huu inamtaka yoyote anayesajili chama cha siasa, kwanza wanachama wake wasipungue 200.
Taarifa, Mheshimiwa. Taarifa. Taarifa.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika alitahadharisha kuhusu muda mfupi tulionao.
Kwa hivyo
Taarifa na miongozo na kila kitu havitaruhusiwa isipokuwa utaratibu kama mtu anavunja kanuni. Mheshimiwa Mhagama.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Katika kipengee hiki ambacho tunataka tulijenge taifa lenye umoja, taifa la Kitanzania ambapo vyama vyote vya siasa viwe na uwiano sawa wa aina za wanachama waliopo katika vyama vyao ili Tanzania ibaki kuwa moja. Imetutaka ibara ya 13 tuhakikishe kwamba wanachama wanatoka kwenye nusu ya mikoa ya Tanzania. Lakini pili, imetutaka watoke walao kwa mikoa miwili ya Tanzania Zanzibar, na katika Tanzania Zanzibar walao mkoa wa Pemba na mkoa mmoja wa Zanzibar ya Unguja. Sasa tunataka nini wa Tanzania? Tunataka kujenga taifa moja, na hii ndio uzuri mkubwa wa huu mswada. Na tusijikite kwenye vitu vidogo vidogo, tujikite kwenye mambo makubwa yanayokwenda kuijenga taifa la kujivunia. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la mwisho ambalo ningependa kuchangia ni kuimarisha utawala bora ndani ya vyama vya siasa. Moja katika tatizo tunalolipata sisi wa Tanzania, tulijisahau. Usipojenga dhana ya utawala bora kwenye chama, huwezi kupata utawala bora kwenye serikali, kwa sababu yoyote anayekwenda kulitumikia taifa hili kama waziri, atakayeshika nafasi ya uraisi, atakayeshika nafasi ya waziri mkuu, ametoka kwenye chama. Sasa tukiwa na chama ambacho hakina utawala bora, utajenga taifa gani? Utalijenga taifa gani? Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunavyo vyama ambavyo mwenyekiti ndio accounting officer, ndio huyo huyo afisa mathuhuri, ndio huyo huyo katibu, ndio msemaji wa chama. Sasa huyo huyo akipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakuwa na taifa gani katika nchi hii? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, wito wangu ni kwamba Watanzania tuelewe mswada huu katika upana.
Tusiende kwenye details ambazo hazina tija. Tuangalie maudhui mapana ya taifa ambayo yanakwenda kulijenga taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema maneno hayo naunga mkono hoja. Asante.
Mheshimiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.